Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wanahabari wote ambao umekuja leo kunikimbilia KWAME Sports Promotion. KWAME Sports Promotion leo tunatambulisha fight ambayo inafanyika tarehe 17 mwezi huu. Lengo kuu ni kuinua vipaji, kwa sababu vipaji vingi mtaani havionekani, wanaonekana mabondia wale kwa juu tu. Kwa hiyo kama KWAME Sports Promotion tumeamua kutengeneza hizi fight za mtaani. Kauli mbiu yetu, kwa sababu kipindi hichi ujue kipindi cha michezo, na mama anapenda michezo kiukweli. Kama alikuwa ananunua ukifunga goli moja kwenye mpira unapata pesa, lakini mimi kwenye hii fight safari hii tumeamua kama KWAME Sports Promotion tumpe zawadi, tuite usiku wa ngumi ya mama. Nahisi itatusaidia na itakuwa tumemtangaza vya kutosha na tutakuwa tumemheshimisha yeye kama mama. Lakini niseme tu nimefurahi sana sana waandishi wa habari wote kutukimbilia kuja kutusikiliza kama KWAME Sports Promotion tunafanya nini. Na kikubwa fight itafanyika tarehe 17 kama nilivyosema. Main card kuna Alidi Manje na Saidi Zungu, mnamuona hapa. Support main card kuna Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo, hakuna somjua huyu, yuko na Juma Fundi. Kwa upande wa kina dada kuna Stumai Muki na Dorotea. Kwa hiyo mapambano yako mengi. Viingilio sio vikubwa sana, 10,000 kwa 7,000. Na hisi tumeweka hivi ili watu wengi wavutiwe waje angalie kitu kizuri ambacho sisi tunakifanya kama KWAME Sports Promotion. Huu ni mwendelezo ambao sio moja sisi kufanya hili jambo. Tumefanya fanya sana kwenye season, ni season ya 6 sasa hivi. Lakini naona sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa, hata nyinyi wanahabari leo mmekuja kutukimbilia kuona hichi Kwame nini anafanya. Tunashukuru na mtuendelee kutusupport leo na kesho na siku zote zinavyokuja. Niseme tu sina maneno mengi kwa sababu kwenye fight zangu nashirikiana sana na HB Sadeki pamoja na Hamisi Kumbucha, huyu mwekezaji huyu ambao kamwezesha Kwame bwana fanya ili jambo liende. Lakini wengi kama makampuni yametukimbilia, wamekuja, tumewaona. Kwa kile kidogo walichokuja nacho sisi tunasema ni kikubwa sana kwetu. Waje watusapoti kama alivyotuwezesha HB Sadek kama mlezi, na wengine waje watukimbilie, tujaribu kuokoa vipaji vya mtaani ili mipango iende. Nisiwe mchoyo wa fadhila, nampisha kiongozi wa HB Sadek naye aendelee mawili machache aliyokuwa nayo, yote katika muendelezo wa kutambulisha.
Kwa majina naitwa Hamis Jumanne au Hamis Kombucha, kutoka HB Sadek Boxing Promotion, waandaaji wa michezo mbalimbali ikiwepo mchezo wa ngumi, makao makuu kanda ya Ziwa. Lakini tuna kampuni ya vinywaji kama ambavyo umesikia, vinywaji tofauti tofauti ikiwepo kombucha na Mobi Spirit. Tumekuja kwa lengo moja tu, mtindo wetu ni ule ule, kuinua vipaji, kufanya vile vitu ambavyo watu hawaamini vinawezekana. Kupitia KWAME Sport Promotion tunaamini kabisa kuna vipaji vingi ambavyo haviwezi kuonekana mpaka labda Azam au vyombo vingine vyo vimeenda live ndio watu waweze kushuhudia kwamba kuna talent kubwa Tanzania mchezo wa ngumi. Lakini sisi tunaamini huku mtaani kwa kina Kwame na gym zingine ambazo bado hazijatokeza kuna vipaji vikubwa zaidi ya hivyo mnavyofikiria. Hapa leo tunaamini tunaweza kutengeneza wakina Majia wengine, tunaweza kutengeneza wakina Matumla wengine, na huu ndio mpango, na ndio maana HB Sadek tunaweza kuunga mkono 100%. Lakini ukicheki ujumbe ambao tumekuja nao, ngumi ya mama, usiku wa ngumi ya mama unahusika, mama anaweza kutangaza michezo kwenye nchi yetu, lakini akiamini kwamba ni ajira. Na ndio maana amemwona waziri wa michezo Ndumbaro pale inapotokea sekeseke la ngumi amekuja 100% na ameona mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya. Kwa tunaamini ngumi itaendelea kufanya vizuri na ngumi itakuwa ajira, na ndio madhumuni ya HB Sadek kwa kushirikiana na Kwame Sport. Tunaomba waandishi wa habari tufikishe ujumbe kwa wadau mbalimbali wa ngumi, tusiache vipaji vya mtaani, tushirikiane kwa pamoja. Kama Kwame ameanzisha jambo kama hili, basi tusapoti wadau, tuwekeze hapa, makampuni ya simu, mabenki, wafanyabiashara mbalimbali, tutumie michezo hii, tutumie boxing ili kuweza kutangaza biashara zetu, lakini baadaye mabondia kuweza kunufaika. Hiyo ndo rai yangu.
Waandishi wa habari leo nafikiri mlikuwa mnadhani labda kuna mechi ya Majia. Kuna watu huko mtaani wananiuliza vipi Majia atacheza hapa? Hapana, Majia atacheza, kuna game inakuja mwezi wa 7, tutakuja kuambia. Sasa hivi ni wakina Stumayo, kina Ndonga na wengine ambao mtaona game itakuwa nzuri sana, kwa sababu mechi tulizoandaa ni moto kukute kushinda hata zile ambazo nyingine mnaziona. Hivyo tunaomba ushirikiano na tunaomba Watanzania wote kwa ujumla tuje tuangalie mchezo mzuri utakaoandaliwa siku ya tarehe 17. Asante.
Kwanza cha tofauti kikubwa sana kwa sababu leo Ndonga kakaa kaongea hapa. Lakini Ndonga katokea hapa mpaka anakuja kwenye hizo fight ambayo mmemuona Ndonga katokea hapa. Ndio maana hata alivyosema mwenyewe, kwa sababu baba kaandaa ni lazima arudi tena kuja kuhamasisha wengine watoka akina Ndonga wengine. Kinachofuata mpaka sasa hivi ni tarehe 27 mwezi wa 7. Hii series inaendelea kutoka hapa leo. Tukimaliza tarehe 17, tarehe 27 mwezi wa 7 mtaona watu wengine wanarudi, na nahisi hilo tena nitaita tena place nitaliongelea kwenye hilo. Kilichobadilika sasa hivi ni ukubwa. Sasa mwanzo tulianza na ulogo, sasa hivi naona tunakuwa na tunakuwa kwa sababu ya wadau wanapatikana kuja kusema Kwame inawezekana ukifanya hichi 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 kinakwenda. Naamini mwanzo hivi vitu havikuwepo, leo vipo. Nashukuru kwenye hili, lakini na nyinyi waandishi wa habari msinikimbie, rudini huku chini tuje tuinue hivi vipaji kwenda navyo juu. Kwame peke yake hataweza, lakini kwa ushirikiano wenu nyinyi tutafika tunapotaka kufika. Bwana, kwa sababu tunaanza na hizi mechi zenyewe za mtaani, kikubwa kutakuwa na gari hapo nje. Siku ya fight yenyewe tutauza tiketi, tunaangalia namna ya utaratibu. Inawezekana siku ya kupima zinaweza kuanza kuuzwa tiketi, lakini zaidi ikishindikana hapo, basi siku ya mechi yenyewe tutasimamisha gari nje, kwenye gari zitauzwa tiketi na watu wataingia ndani. Watakuwepo hapa wale wadau wa makampuni mengi, kwa mfano kama kampuni ya HB Sadeki, kuna mdau mwingine anaitwa Selemani Kaniki kutoka Chanika, kuna mdau mwingine anaitwa Joanea, kuna wadau wengi wa kiserikali wengine wapo. Kwa hiyo kutakuwa na wadau wengi tu ambao watakuwepo kuitia nguvu hii fight. Tumechagua kufanyia hapa ni kwa sababu ya mtaani kama tulivyosema, watoto wa mtaani, vipaji vya mtaani, lakini huko nako tunaelekea, kwa sababu hata leo Kwame natamani hii show sometimes niseme naiweka Coco Beach, lakini huko tunakoelekea katika hizo series tunaendelea, hivyo vitu ndio vitafanyika. Leo unatuona hapa, inawezekana tukawa Coco Beach, siku nyingine unaweza kusikia wako Ubungo Plaza au na sehemu nyingine ambazo zinahitajika kufanyika fight zikawa na muonekano uliokuwa sahihi zaidi. Mkanda amna, ili pambano la kirafiki. Na kuhusu kuliseta hilo jambo lote ambalo la main card lilitokea yanayotokea, tumelitengeneza, tumekaa nao chini, tumeongea nao, tumemalizana nao, tumemalizana na kila sehemu, kwa sababu hili tatizo linatokea kwa sababu inawezekana na kuahidi jambo afu silitimizi. Kwa hawa main card nimelitimiza kila jambo lote, wako tayari. Hata kama wakisema leo wanapigana, labda itokee mtu kapata ajali au anaumwa ghafla, lakini kuhusu kumalizana nao wote nimemalizana nao salama, wako vizuri muda wote, saa yote, pambano wako lazi kucheza.